Macho fumbo afumba,
Inajulikana kama Shizo Radio.
Uniishi hamu. Wanaongea pumba, twafunze nidhamu.
Katika swali letu la leo linakuja hivi. Wacha niongee kama mwanaume. Mwanaume mwenye ako na ndoa, mke, watoto, vile vile ako na msaidizi wake pale nyumbani.
Moyo upo uchumba hadi kwenye damu.
Kwa kimombo anajulikana kama maid.
Nguvu sina, da, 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 umenimaliza.
Bila shaka nina mwenzangu hapo wa kike anavaa kwa hilo swali. Nikitaka kuuliza kwamba mwenzangu ni hivi, mi mwenyewe niko na msichana wa kazi, niko na mke. Msichana wa kazi ako pale jikoni anatutayarishia maanguli yetu ya jioni. Mi mwenyewe, wewe mwenyewe umetoka kazi, mi mwenyewe nimetoka kazi, alafu nikapitiliwa na kiu, natamani kukata kiu. Unaonaje nikinyanyuka na kuendea maji mwenyewe pale jikoni, wakati pia hata msaidizi wetu ako ndani?
Da, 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 da.
Nalo jibu?
Kwanza kabisa karibuni sana ndani ya Shizo Radio. Jibu ni nalo
Sema.
na nikurekebishe kidogo.
Nafurahi.
Ukimuita maid hata hataridhika, ataona umemuita jina baya. Muite house manager, hapo ataridhika kidogo.
Wow. Samahani,
Ukimuita house manager ataridhika kidogo.
samahani kwa hilo.
Lakini jibu langu ni ukiwa mume wangu siwezi kubali.
Kwa nini?
Kwa nini uende jikoni? Siku zingine zote hujakuwa ukienda jikoni. Siku yenye msichana wa nyumba hakuwa hujakuwa ukienda jikoni. Hivi tushakuwa naye, unataka kwenda jikoni. Jikoni waenda kufanyaje? Waenda kufanya nini jikoni?
Eh, hapo nao utakuwa umenichanganya mwenzangu.
Ah, sijui unanielewa.
Eh, ni kama sikupati. Kuja tena.
Itabidi umenielewa. Siwezi kubali, siwezi kubali.
Huwezi kubali. Na sidhani kama kuna ubaya wote mwanaume kujiongeza, wakati unajua saa zingine nyinyi wanawake na mambo zenu pia, wakati mnaangalia soaps, kameshika.
Hatuna mambo yetu. We hata wacha weka kando kusema ati tuna mambo yetu.
Eh, mwanaume yetu ni mpira jo. Sijui kama unalifahamu.
Angekuwa mtu wa jinsia yako naweza kubali, lakini hivi juu ni mwanadada yuko jikoni, unajichanganya changanya mwenyewe unajipeleka jikoni, ufanyeje?
Mie hapa mie hapa kaona sasa swali lenyewe limekushinda, sababu mimi sioni ubaya wote wa mwanaume kujiongeza, kujiendea maji jikoni.
Hmm. Aliwezi nishinda.
Sasa tufanye hivi, nadhani wasikilizaji wamenisikiliza na wengine wamenielewa pia, so ni vizuri pia nao wakatoa hosia wao.
Haya.